Tunakwenda kwa makamu mwenyekiti Tanganyika Bara.
Naomba taarifa isubiri tafadhali. Naomba matangazo ya matokeo ya uchaguzi yaendelee. Naomba matangazo ya uchaguzi yaendelee. Wagombea ambao waligombea ambao hawako ukumbini waitwe waje ukumbini na wataarifiwe matangazo ya uchaguzi yanaendelea. Matangazo ya uchaguzi yaendelee. Asante.
Asante katibu mkuu. Katika uchaguzi huo wa makamu mwenyekiti bara, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014. Idadi ya kura zilizopigwa ni 1005. Idadi ya kura halali ni 998 na kura zilizoharibika ni 7. Hivyo ikawa ifuatavyo: Mathayo Filipo Gekul akapata kura 49 sawa na asilimia 5. Ezekia Dibogo Wenje akapata kura 372 sawa na asilimia 37. John Weke akapata kura 577 sawa na asilimia 57. Kwa hivyo, kwa niaba ya wazee wenzangu tunamtangaza John Wegesa Heche mshindi katika nafasi ya umakamu mwenyekiti bara Chadema. Katika nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa na kura idadi ya wapiga ni 1014 ni 999, kura halali 996 na kura zilizoharibika ni 3. Hivyo ikawa kama Mheshimiwa alipata kura 1 sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipata kura 482 sawa na asilimia 48.3. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepata kura 513 sawa na asilimia 51.5. Kwa hivyo tena, kwa niaba ya wazee wastaafu na pia kwa niaba ya mwenyekiti wa kikao ambaye samahani sikutaja mwanzoni, lakini huko kabisa hapa, tunamtangaza ndugu Tundu Antipas Lissu kama mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Peoples! Peoples! Stronger! Stronger! Asanteni sana, asanteni sana waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nachagua maneno yangu very carefully. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza niweke jambo moja wazi kidogo. Kuna kakampeni kanafanyika hapa ambako sikubaliani nacho. Wanasema wewe ni mwenyekiti mstaafu, wewe ni mstaafu. Mwenyekiti wetu ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu. Ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama. Hiyo ni active duty. Hiyo sio semi retirement, hiyo sio retirement. Kwa hiyo mwenyekiti, hukimbii bado. Hukimbii. Hukimbii. Hii kitabu hiki unachokipenda sana kinakubana. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, naomba mniruhusu nimshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa mwenyekiti wetu. Tumefanya kitu ambacho hatujawahi kukifanya katika chama hiki tangu kianzishwe. Tumefanya uchaguzi ambao hatujawahi kufanya katika historia yetu kama chama. Ukweli wa Mungu ni kwamba jana, kabla hata hatujafika mahali popote pa kuanza kupiga kura na nini, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti. Tumekaa mahali hapo kwenye viti hapo, tumekaa uraiani kwa mara ya kwanza, na tumezungumza mambo mengi sana tukiwa pale. Na kitu kimoja ambacho tulikizungumza ni kwamba hiki ambacho tulikuwa tunakifanya na ambacho tunakikamilisha kesho, kesho kutwa, tumeweka a golden standard. Tumeweka standard ambayo sasa chama kingine chochote katika nchi hii wanatuweza wafikie hicho kiwango chetu. Tumeweka a golden standard. Tumefanya uchaguzi wa kihistoria. Tumefanya uchaguzi huru. Hakukuwa na mizengwe. Free, yes. Matatizo ya hapa na pale, yes. Mivutano, yes. Lakini hakukuwa na mizengwe. Ulikuwa uchaguzi huru. Kila mwenye haki ya kupiga kura alipiga kura yake, na kura yake ilihesabika, na kura yake ilihesabiwa. The votes were not only counted, the votes counted. Sio tu kura zilihesabiwa, kura zilihesabika. Matokeo ambayo tumeyapata ni matokeo ya kura halali. Na mwenyekiti, umefanya kitendo cha heshima sana.
Kuconcede, kukubali matokeo hata kabla hatujafika hapa. Licha ya yote ulipata muda na kukubali matokeo. Kwa tunaweza tukasema tumefanya uchaguzi wa haki kwa sababu sisi ni watu wa haki. Na bora zaidi, tumefanya uchaguzi wa wazi. Katiba yetu inatumia hayo maneno, hivyo vigezo vitatu kuwa ndio vigezo vya uchaguzi wa Chadema: uchaguzi wa haki, ulio huru na wa wazi na wa kidemokrasia. Tumefanya uchaguzi uliofuatiliwa na Watanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumefanya uchaguzi ulioangaliwa, uliokuwa observed na marafiki zetu wa jumuiya ya kimataifa na marafiki wa asasi za kiraia na marafiki zetu wa vyama vya siasa na serikali kupitia ofisi ya msimamizi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tumefanya uchaguzi ulio wazi, haujawahi kutokea katika historia yetu. Na yote hii tumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wetu kwa sababu aliahidi hivi. Sasa mwenyekiti, wapiga kura wamesema, wapiga kura wametamka, na wewe umekubali kauli ya wapiga. Tunakushukuru sana. Mimi naomba niseme, labda nitaisema baadaye, nini nataka niiseme hata sasa hivi kwa sababu unaondoka. Mwenyekiti wetu ameongoza chama chetu kwa miaka yote hiyo ambayo tumeisema.